Naona minong'ono ni mingi sana, watu wengine wametoka povu, kila mtu anaongea vile ambavyo anaweza kuongea, wengine wakilaumu, kila mtu akitoa neno lake. Jamani, niwaambie kitu kimoja, msihangaike na Harmonize. Harmonize yuko sahihi, na wakumbusha huyu Malaika kwenye moja ya interview alishawahi kukaa na kumwita Harmonize ni mchafu. Hii kauli ni chafu sana. Kama mwanaume Harmonize analipiza kisasi kwa kauli ile ambayo Malaika alimuita yeye Harmonize ni mchafu na sio type yake. Sasa kama mwanaume lazima ulipize kisasi. So mimi nachokiona hapa Harmonize ni hit and run. Hawezi kuweka makazi kwa Malaika, hawezi kuweka kambi kwa Malaika, anapita sha kama kishada. Safi sana Harmonize, safi sana. Mwanamke akikuonyesha dharau, mtafute kwenye 18 muweke, pita naye kama upepo. Finish.
Anaitwa Mr Pimbi. Mr Pimbi amempongeza Harmonize kwa kitendo ambacho amekifanya cha kuweza kuanzisha mahusiano na Malaika. Anasema Harmonize anataka aonyeshe kwamba yeye ni mkubwa na ana hadhi la kutembea na yeye, kwa sababu hapo way back Malaika alishawahi kumdharau Harmonize. Ndio maana Harmonize ameamua kuanzisha mahusiano na Malaika ili kulipa kisasi na kuonesha kwamba Harmonize ana uwezo wa kufanya chochote, kwa sababu right now amejipata na ana hela, ana uwezo wa kuishi na kila mwanamke. So hayo ni maneno ya Mr Pimbi ambayo ameongea mazito kweli kweli. Anasema alichokifanya Harmonize yuko sahihi kwa 100%, japo watu wengi hawamuelewi, lakini watakuja kumuelewa baadaye. Lengo la Harmonize ni kupita naye sha kama akishada. Hayo ni maneno ya Mr Pimbi jamani. Anasema lengo la Harmonize kutaka kupita naye tu kama kishada, kisha kumuonesha kwamba yeye ana hadhi ya juu na ana uwezo wa kufanya chochote kwa sababu anayo hiyo power na nguvu. So watu wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao pendwa kabisa hapa nchini Tanzania, mtandao wa Instagram. Watu wengi wameweza kutoa maoni tofauti tofauti. Nataka nikusomee maoni kadhaa ya mashabiki wa Konde Gang walivyoshusha katika peji ya Mr Pimbi pale katika sehemu ya comment section. Shabiki namba 1 anasema hivi: Point matata main Pimbi ni moja, wengine bimbwi. Akaweka emoji za kucheka hapo akasema sema. Lakini mwingine pia amekuja comment amesema hivi, ewa kwenye hili upo sahihi mtoto wa mama Mea. Lakini pia mwingine akasema hapo unaongea good. Lakini mwingine akasema tunapita sha ewa sha kama few team Konde, kwa hashtag ya Konde tutaweza kulinga on. Lakini pia mwingine ameandika unyama, mwingine sha, mwingine kwisha, mwingine akaandika bravo, akaweka emoji nyingi sana hapo za kucheka. So hayo ni maoni ya baadhi ya watu ambao wameweza kutoa kupitia mitandao ya kijamii wakiweza kumpongeza Mr Pimbi kwa maneno ambayo ameweza kumwambia Harmonize kwamba Harmonize yuko sahihi jamani, msije mkaanza kumcheka kwenye mitandao ya kijamii na kumkosoa. Ni kama analipa kisasi kwa Malaika kwa kitendo ambacho aliweza kumdisrespect au kumvunjia heshima kipindi cha hapo way back. So anachokifanya Harmonize ni kama kulipiza kisasi na yupo sahihi kabisa. Hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kuingia katika channel yetu, na pia unaweza ukashusha comment yako sehemu ya comment section, lakini pia unaweza ukalike pamoja na kushare video hii. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane next time. Ciao.